Qala almuallif rahimahullah: وتعلم أن Uthman bin αffan رضي الله عنه قتل مظلوما ومن قتله كان ظالما. Muallif Allah amraham ameeleza na ujue, ufahamu, utambue hakika Uthman bin Affan radhiyallahu anhu aliyekuwa khalifa wa tatu aliuliwa kwa kudhulumiwa. Waman qatalahu kana dhaliman, na yule ambaye alimuua Uthman anakuwa ni mwenye kudhulumu. Kisha akasema faman aqarra bima fi hadha alkitab, na mwenye kuyaamini yale ambayo yapo katika kitabu hiki cha Sharhu Sunna, wa amana bihi, na akayaamini yaliyomo ndani ya kitabu hiki, wattakhadhahu imaman, na akayafanya kuwa ni kiongozi wake katika mambo ya aqida, walam yashukku fi harfin minhu, na wala hakuwa na shaka katika chochote kutokana na maneno hayo. Herufi anamaanisha ibara yoyote kutokana na maneno hayo. Walam yajhad harfan wahidan, na wala hakupinga sehemu yoyote, wala hakuipinga ibara au sehemu yoyote katika yale ambayo yamo ndani ya kitabu hiki. Fahuwa sahibu sunnatin wa jama'atin, basi huyo ni mtu wa sunna na ni mtu wa jamaa. Kamilun, mtu huyo amekamilika. Qad iktamalat fihi aljamaa, hakika umekusanyika kwake yeye msimamo wa jamaa, yani masahaba. Umekusanyika kwake yeye msimamo wa jamaa. Waman jahada harfan mimma fi hadha alkitabi, na mwenye kupinga ibara au sentesi au kitu miongoni mwa vile ambavyo vimeandikwa na kuletwa katika kitabu hiki, au shakka fi harfin minhu, au akawa na mashaka katika sehemu kutokana na hayo, au shakka wa waqafa, au akawa na mashaka na akasimama akuwa na mwenye kauli moja, huku akawa na mashaka nako na huku akawa na mashaka nako, akawa ametawakuf. Fahuwa sahibu hawa, huyo ni mtu wa matamanio. Hakusema yaliyomo ndani ya kitabu hiki, wala hakuyaitakidi yaliyomo ndani ya kitabu hiki, bali akanyamaza kimya na akatawakaf. Fahuwa sahibu hawa, basi huyo ni mtu wa bid'a. Asharhu qawluhu وتعلم أن Uthman bin αffan رضي الله عنه قتل مظلوما هذا سبق بيانه. Ubainisho wa sentesi hii umeshatangulia hapo nyuma ya kwamba makhawarij ndiyo ambao walimuua Uthman kwa dhulma, na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu aliwajibu yale yote ambayo Wao waliyashikilia kwamba ni miongoni mwa mambo ambayo yanawadhihirikia kwamba Uthman si mwadilifu. Na walillahi alhamdu, ibara hii ilifafanuliwa vizuri kama alivyotukumbusha Imam Fauzan hafidhahullah. Qawluhu faman aqarra bima fi hadha alkitabi wa amana bihi wattakhadhahu imaman wa lam yashukk fi harfin minhu wa lam yajhad harfan wahidan fahuwa sahibu sunnatin wa jama'atin. Ma dhukira fi hadha alkitabi, yaliyotajwa katika kitabu hiki, huwa i'tiqadu ahli sunnati wal jamaa, ndiyo itikadi ya ahli sunna wal jamaa. Falam yaqul, mtunzi hakusema, man lam ya'taqid, yule ambaye hajayaitakidi hajayaamini, ma qultu, niliyoyasema. Wa innama qala, na hakika si vinginevyo amesema mtunzi, man lam ya'taqid, yule ambaye hajayaitakidi hajayaamini, ma fi hadha alkitabi, yaliyomo katika kitabu hiki, wa huwa usulu madhhabi ahli sunnati wal jamaa, na yaliyomo ndani ya kitabu hiki nao ni msingi wa madhehebu ya ahli sunna wal jamaa. Fala ma'khadha alayhi, wala hajakosea juu yake, hakuna makosa juu yake. Fi hadha alkalami, katika maneno haya aliyoyatamka al-Imam al-Barbahari, kama dhannahu ba'dhu al-qurra'i, kama walivyodhania baadhi ya watu waliosoma ibara hii na wakaitia makosa. Li'annahu dawwana fi hadha alkitab, kwa sababu yeye ameandika katika kitabu hiki usula ahli sunnati wal jamaa, misingi ya ahli sunna wal jamaa. Faman ankara shay'an minha, na yeyote ambaye atapinga kitu chochote miongoni mwa misingi hiyo, au ankaraha, pamekosewa hapo, pameandikwa au ankarahu, au ankaraha, au akapinga misingi yote, fahuwa dhallun la shakka, basi mtu huyo atakuwa amepotea na wala hakuna shaka katika kupotea kwake. Qauluhu, kauli yake, fahuwa sahibu sunnatin wa jama'atin, basi huyo ni mtu wa sunna na jamaa, kamilun qad iktamalat fihi aljamaa li'annahu i'taqada ma alayhi ahlu sunnati wal jamaa, kwa sababu yeye ameyaitakidi yale ambayo wapo juu yake ahlu sunna wal jamaa, mimma dhukira fi hadha alkitabi, miongoni mwa yale ambayo yametajwa katika kitabu hiki. Wa idha i'taqada i'tiqada ahli sunnati wal jamaa sara minhum, na pindi mtu atakapoitakidi itikadi ya ahli sunna wal jamaa anakuwa miongoni mwao. Waman ankara shay'an, na mwenye kukipinga kitu chochote, min i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa, miongoni Mwa itikadi ya ahli sunna wal jamaa, sara min almubtadi'ati, atakuwa miongoni mwa watu wa bid'ah.